Sivyo? Kwa hivyo leo ninataka nipatiane madhabahu haya kwa vijana. Tuhubiriwe na vijana. Na kijana, that is. Tuhubiriwe na kijana. Na kwa hivyo ninataka tukaribishe mtume, mtumishi wa Mungu ambaye sio mwingine ni ndugu wetu Jeremiah, akaribie hapa mbele na sisi wote tusimame juu tukimkaribisha kwa makofi mazuri. Karibisha mtumishi wa Mungu kwa makofi mazuri. In Jesus mighty name. Amen, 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 amen. Hallelujah. Amen. Thank you very much. Basi tupate kuomba. Upande huu mmeketi sana. Ningeomba tu mkubali kusimama tu tukaribishe neno. Inakuanga jaa sana kama ni president tugeti. Inakuanga tu ni hakale kaheshima kadogo tu ka mtumishi wa Mungu plus kutii neno inakuanga mzuri. Thank you very much. Mwenyezi Mungu Baba, kwa jina la Yesu tunasema ni asanti kwa ajili ya wakati huu ambapo Mungu umetupa ili tukaweze kusikiza neno lako. Mtumishi wako ambao Mungu umetia mafuta siku hii amekanyanga juu ya madhabahu haya. Nami Bwana nikiwa kuhani ndani ya nyumba nimemkaribisha. Naomba Bwana ya kwamba ukamtumie kama chombo chako. Ukampatie usemi na ukampatie mafuta Bwana yatakaomwezesha kuleta neno lako kwa utukufu wa jina lako. Uinuliwe ewe Mungu na utukuke. Manake yote tumeomba kwa jina la Yesu, tumeomba na tumeamini. Basi tukaribishe mtumishi wa Mungu kwa makofi mazuri. Ongeza, ongeza kidogo, ongeza, ongeza haya makofi jameni, ongeza kidogo. In Jesus mighty name. In Jesus mighty name. Most welcome. God bless you. Amen. No sitting down, no sit down until atupatie ruhusa. That is ka protocol yenye tuliweka, eh? Si ndio? Tusiwe sana sana tunachoka sana, eh? Yeah.
Thank you so much. Tunaweza kupata viti tukaketi. Bwana awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kama unasikia sauti yangu unaweza nijibu. Bwana Yesu asifiwe upande huko. Katikati. Bwana Yesu asifiwe katikati. Upande huko. Amen. Amen. Kwa majina najulikana kama Jeremiah Wekesa. Ukisikia Wekesa unajua ni Western. Na venye niliingia hapa nikapatana kuna watu wa nyumbani, nikajua niko nyumbani. Nikapatana na mandugu zangu kina Alan, kina Melody na wengine wenye sijui kama ni Waluhya. But sisi zote ni familia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Mount Kenya. Kama unajua hii Mount Kenya. Sijui kama kuna wanafunzi wa Mount Kenya hapa. Kuna yeyote? MKU? Haina shida. Mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya. Niko katika mwaka wangu wa mwisho, fourth year, 4.2. Na I will be expecting my graduation on August. So nyinyi wote mmekaribishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijaolewa. It is very important. I'm still a youth and I'm still trusting God for the greater things He have planned ahead of me. Amen. I pursue Bachelor of Science in Statistics, majorly pure mathematics. That's my professionalism. And then I love God. I'm born again. Truly born again. When I say I'm born again, I'm born again. Nikisema nimeokoka, nimeokoka. And my prayer this afternoon, kwamba Mungu atanena nasi, kwamba Mungu atanena na mioyo zetu, kwamba kila ambacho umekitarajia siku ya leo, kwamba ukiweza kwenda na tamanio la moyo wako. Na ninaposimama hapa sisimami kama Jeremiah, nasimama kama mtume ambaye ametumwa. Katika kitabu cha Yohana 6, anasema katika Kiingereza anasema, and there was a man. So there is a midst of men, but in the midst of men there is one. Bible says, and this man was John. So whenever a man is sent on the world, number one thing is sent for an assignment. Mtu anapotumwa katika duniani, kuna ile kazi ambayo ametumwa. Bible says, and this man came to witness who? The Christ.
So Bible says that we are ambassadors. What does ambassador mean? Sisi ni we just representative. We represent the agenda of God on this earth. Bwana Yesu asifiwe. So today nitajaribu kuongea katika lugha zote. Nitajaribu Kiingereza, Kiswahili na Kikuyu kama ndajaribu. Kwa maana sisi ni waelewa na wanafunzi wakufunzi wa neno, si ndio? Na natumai kwamba Mungu atawabariki. Na nitajaribu kuwa strict nisipitishe 30 minutes. Cha mwisho ningependa kushukuru mtumishi wa hili kanisa, kuhani wa madhabahu haya na kila kiongozi wa kanisa. Najua it is one thing to be seen and another thing mtu akupee madhabahu kwamba ukiweza kusimama na kunena. It is not that I am worthy, but it's just by the chosen grace of God so that I may minister to you. I'm not the one ministering, but allow the Spirit to minister to you. Praise the Lord. We'll just bow your head as we pray. Tunapobariki neno. Father, we thank you this afternoon. Bible says in the book of Psalms 119, verse 130, that the entrance of your word brings light and it brings understanding to the simple. Father, I pray that those that are heavy burdened, I pray simplicity in their heart. Those that are darkened in their hearts, I pray, God, the entrance of thy light be the illumination and the conversion of the unbelief. There is none like you, O God. You have spoken in the book of John, chapter 12, verse 32, that if I be lifted on this earth, I will draw men to him. And on this altar, Father, this afternoon, we lift you so that we may throw men to you, O God. Any heart that, Lord, is belittled, Father, I pray that, Lord, Father, may you shine upon their life. Bible says in the book of Isaiah 61 that arise and shine, for thy light has come. And thou, Lord, you are the light. May you shine upon their life. May you shine upon their homestead. And Father, I pray each expectation and each belief, each believer came this afternoon so that he can hear from you. Father, I pray that may it be delivered to you. You have spoken in the book of Exodus that, Father, any good word that you spoke to the people of Israel and it came to pass. Father, nothing of hindrance shall be of object to hinder the good work and the blessings in this earth, O God. For you are God and you are everlasting. And Father, I bless you because of the word that you have inscribed unto my tongue. And you have spoken to Jeremiah that go and I have put my words on your lips. And Father, here I am as a servant sent. May you minister to your people, O God. May you minister to me. May you bless your people. It is in Jesus' name we pray and believe. God bless you so much. Sitachukua muda wenu. Sitachukua muda wenu sana. Today I will speak about worship. Majorly I will speak not just about worship, but nitanena about true worship. In the ancient days, I will speak first the foundation, the church. The church was made to be an answer to the believers. The church was not a place where men will come. And then I know we meet people from different diversities, but the main purpose of the church was to give answers to the believers. Imagine you worshiping the Lord in the entire of your life, and when you go in heaven, God does not recognize you. Praise the Lord. The church was a place of knowing God, or a place of encounter of Jesus to mention you before the Father. Praise the Lord. The church was a place to give answers on the things and the controversies that are in our heads. Praise the Lord. And then what God made so that he can fellowship with the man, he gave a man the presence of God. The best thing that God can give to a man, it is his presence. That's why in the beginning, God is placing Adam in the Garden of Eden. And when you study the word of Eden, it means the presence of God. So when man was giving Adam the presence of God, the main purpose of giving him the presence was worship. That's the original makeup of a man.
The original makeup of a man was not to do other thing, but to worship him. Praise the Lord. Now this one brings us in the book of John chapter 23. John chapter 4 verse 23 to 24. John chapter 3. Bible says, yet a time is coming. Praise the Lord. Yet a time is coming, a prophecy, and has now come, the fulfillment, when the true worshippers will worship the Father in spirit and in truth. For they are the kind of worshippers the Father is searching. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Verse 24. God is spirit, and his worshippers must worship him in spirit and in truth. Bwana Yesu na asifiwe. Katika kitabu cha Yohana tumesoma Yohana 4. You have to understand, yafaa uelewe nini? Kindly, kama naweza pata interpreter basi. Somebody that can interpret for me. Okay, ni sawa. Tunaomba neema Bwana ya kuongea katika ndimi zote, na tunaomba neema ya kunena, kwa maana umetupa neema katika kila jambo, na wakati huu Bwana tunakutukuza. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Okay. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
As we began and say,
Tulipoanza na kusema
the topic of today is worship,
neno la leo ni kuabudu.
and that's the original makeup of a man.
Now that's the oh my God. Aha. Yes.
Yes, yes. Okay. Father, thank you. As we said, worship is not all about songs.
Tulivyosema kuabudu si all about kuimba.
It goes beyond slow motion songs,
Inaenda kupita wimbo za polepole
and it goes beyond the rhythmic songs zenye zinaenda haraka.
na inaenda kupita nyimbo za haraka.
Now, the sincerity of true worship. Okay, samahani, nitatumia Kiswahili kwa neema ya Mungu.
Aha. Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya Roho Mtakatifu nitanena katika Kiswahili. Mungu anapotafuta mtendakazi katika kanisa, hatafuti mtendakazi ambaye what's the problem? Mungu anapotafuta mtendakazi katika kanisa ama anapotafuta muabudu, hatafuti yule mtu ambaye anafanya kazi vyema katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapotafuta muabudu katika kanisa, anatafuta moyo. Bwana Yesu asifiwe. So ile ukweli wa mwanadamu ambao inaonyesha uabudu si kwa kuona kwa nje yake. Haleluya. Mungu anapotafuta mwabudiwa wa kweli katika kanisa, anatafuta moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Tutaweza kupata kujua hapo mbeleni. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 7:21 hadi 23. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu anaonyesha kile ambacho kitafanyikia kwa wale ambao tunawaona katika madhabahu haya, kwa wale ambao tunaona wale wananena hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda pamoja nami. Biblia inasema, eka katika tafsiri ya Kiswahili ndio tukiweza kuflow. Unaweza kuwa mwabudu katika hekalu la Bwana na ukose kupata ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu katika uabudu tumeweka utendakazi wetu na tumesahau mioyo zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Mathayo 7, si kila mtu anaye niambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bali yeye afanyaye mapenzi ya Bwana ya Baba yangu aliye mbinguni. 21, 22.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukutoa unabii kwa jina lako. Wengi watasema, Bwana Bwana, hatukuongoza ibada. Bwana Bwana, hatukuabudu, hatukuhubiri. Ocheng, useme hatuku evangelize. Jina la kutoa, kwa unabii, kwa jina lako na kwa jina la kutoa mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Wachafu na kufanya miujiza. 22, 23. Ndipo nitakapowaambia wazi, sikuwajua kamwe, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uabudio wa kweli ni ule unaotoka ndani ya moyo, kilindini cha moyo wako. Hapa unapata now Daudi anaelewa kwamba ukisoma katika Saburi 51:17 inasema, na moyo uliobondeka, a contrite spirit and a broken heart, God can never despise. Bwana Yesu asifiwe. Bali dhabihu ya Mungu ni roho iliyovunjika. Kuvunjika si kukuja kunyenyekea hapa. Bwana Yesu asifiwe. It goes beyond kneeling down, worshiping in spirit. Praise the Lord. Moyo uliovunjika, toba. Na Mungu anaambia Ezekiel katika kitabu cha Hezekia 36:26 kwamba na moyo wa jiwe nitautoa, nitakupa moyo wa nyama. Sijui ni nini kicho kinakuzuia wewe usimwabudu Mungu kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mada yangu ni uabudiwa wa roho na kweli, true worship. Bwana Yesu asifiwe. Na Solomon anasema katika kitabu cha Mithali kwamba guard your heart because from it comes the issues of life. Praise the Lord. What is so very secret about this heart? Ni nini hicho ambacho kidhamini na huyu moyo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitawapa moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yenu. He will give you a new spirit. Not only giving you just a heart, but a new spirit. Praise the Lord. So that you will not come and lament that, Lord, you have not fulfilled the desire of my heart. Hallelujah. Na inasema ndani na uwenu na jiwe la kuwapa moyo wa nyama. If kama utapewa moyo wa jiwe, this is a heart yenye haiwezi kuwa broken, but moyo wa nyama iko easily smashed. Bwana Yesu asifiwe. Proverbs chapter 4 verse 23. That's why hivyo basi Solomon anasema na uweke moyo wako. 4:23. Zaidi ya yote, hizo vitu zote zenye utapata, zaidi ya yote, linda moyo wako kuliko yote unayoyalinda, uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda sana hadi nikakasahau. Okay, nilikuwa napeana ile the points or the things that requires you to worship God in truth and spirit. Number one, it requires a broken heart. A broken heart inahitaji moyo uliovunjika na moyo uliobondeka. Praise the Lord. And it is my prayer that you will not worship God and miss heaven. Hallelujah. Where are the ushers? Huwezi hudumia watu. Bible say service to men is service to God. Huwezi hudumia watu na ukose ufalme wa mbinguni. Jinsi Yesu anaposema katika kitabu cha Mathayo kwamba wataliita jina langu, kwamba Yesu Yesu tulikuabudu. Waseme Yesu Yesu tulitoa mapepo kwa jina lako, mbona hatujauona ufalme wa mbinguni? 22 nasema na nitawaambia ukweli kwamba siwajui. Okay, ni nini hicho kitakufanya usimame katika hekalu la Bwana ama katika nyumba ya Bwana na ukose ufalme wa mbinguni? Katika utendakazi wa kanisa wewe ni kipaumbele. Katika kila mchango wewe unaonekana. Lakini unapofika katika mbele za Bwana hakufahamu.
Kuna historia katika Biblia inasema kuna hao watu walienda kutoa mapepo kwa, wanasema men of Sceva katika Kiingereza. Na wanapotoa mapepo katika jina ambalo Paulo anatoa mapepo, na haya mapepo yanawaambia, na Paulo tunamjua, na huyu Yesu Kristo tunamjua, wewe ni nani? Kumaanisha katika ufalme wa giza yafaa pia wewe ujulikane. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe haujajulikana katika ufalme wa giza, if the demons cannot identify you, then the worship that you are doing, it is lawlessness. Praise the Lord. Usifanye uabudu katika maabudu ama katika madhabahu na ukose ufalme wa mbinguni. Na kitu gani ambacho kitaufanya wewe upate ufalme wa mbinguni? Cha kwanza umesema ni moyo unaobondeka ama moyo uliobondeka. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi Daudi akaelewa na kusema, na moyo uliobondeka Bwana huwezi udharau. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kitabu cha Mathayo 15:8, Biblia inasema katika Kiingereza, the people draw near to me with their mouth, but their lips are far away from me. 15:8. Watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Nani hajaimba leo? Nani haja dance? By the way, thank you so much, praise and worship. You have blessed my heart. Nani haja dance leo? Hii nao inaonyesha uabudu wa ulimwengu wa kisasa. Tunakuja kanisa kila Jumapili. Kila mikutano ya katikati ya wiki tunapatikana. Maombi ya jioni, revivals, uvuvio, tunapatikana. Tukiwa na keshas za district tunaenda. Tunamwabudu Bwana, tunamheshimu kwa midomo, tunapiga kelele, tunapiga virimbi, lakini mioyo yao iko mbali nami. Haleluya. Mioyo yao iko mbali nami. Mungu anapotafuta wewe katika kanisa, hatafuti unafanya kazi, wewe ni usher ama praise and worship. No. Unaweza kuwa hapa praise and worshiper, lakini moyo wako yes, unaweza kuwa hapa unaabudu Bwana, unasema inua mikono, na shetani amesimama anasema mtoto wangu ndio huyo. Which agenda are you presenting? Moyo wako. Solomon anasema cut your heart because out of it comes the issues of life. Katika Kiingereza kuna Biblia inasema give God to the splendor, give God worship to the splendor of his holiness, because this is the fruit of your lips. Hallelujah. Haya ni matunda ya vinywa vyenu. Hii ibada unayompa Bwana ni matunda ya vinywa vyenu. Na Biblia inasema na mtawajua kwa matendo yao. Sisi tunapopata uchengi kama vice chair wa evangelist, tutakujua wewe na vinywa, kwa matendo ya vinywa vyako, kwa matunda ya kinywa chako. Kama matunda yako ni chafu, wewe ni mchafu. Na ukitaka kujua muabudu, huwezi mtazama akisimama katika madhabahu. The true identity of a believer is his secret place. Hallelujah. Na moyo wako unauweka sawasawa na Bwana katika secret place. Huu ndo uhalisia kweli wa mwanadamu katika mahali pake pa kujificha. Si kila siku pastor akisema leo tunasoma John chapter 5. Wewe unaenda unasoma John chapter 5 ndio kuja upate test 100%. We are not about competition. The kingdom is not about competition. Hii yenye pastor anajaribu ni kusecure tu moyo wako usikuwe katika wale ambao watasema Bwana tulikuabudu, tulisoma Biblia, tulikaa katika vikundi. Na Mungu atasema sikujui, because you are about competition. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha pili, kukuwa na uabudu wa kweli. Can somebody say purity? I've remained with 6 minutes. Purity. Purity. Hapa ndipo ambapo tuna miss a lot. Timotheo wa pili 2:19. Tafsiri ya Kiswahili. Lakini Msingi wa Bwana ulio madhubuti. Umesimama ukiwa muhuri wenye maandishi haya. Bwana Yesu asifiwe. When you hear about a stamp, it is a seal of an agreement. Hallelujah. It is a seal of an agreement. Sijui kwa Kiswahili nasema seal of agreement. Ukisikia stamp, muhuri, that's a seal of an agreement. You cannot change it. And the seal of agreement was, Bwana anawajua walio wake. God knows them that are his. Kila alitaye jina la Bwana awache uovu. Them that name the name of the Lord must, it is an order, depart from iniquity. Hallelujah. You cannot live, you cannot have a broken heart with an impure nature. Hallelujah. Jinsi ya kuwa na waabudu wa kweli. Purity. Bible say God is spirit, and those who worship him must worship him in spirit and in truth. That's why a man was given three lives. Hallelujah. Mwanadamu alipewa uhai utatu, kama Mungu utatu, na utaishi katika flesh, soul and spirit. Na roho ndio itapeana. The spirit is the one that will give account of what you did on the earth. That's why you must worship him in spirit, not in flesh. Ndio tusikuwe wale ambao tunamwabudu kwa vinywa, lakini mioyo zetu zimeenda. There is a distinction. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo basi Mathayo anasema katika Mathayo 5:8 kwamba yule aliye na Mathayo 5:8 katika Kiingereza inasema, who has a pure heart will see God. Now we are getting the reason why people are not seeing God. You come in the presence of God, you worship, but you never hear the voice of God. Utasikia Dan anasema, I've heard God have said this. You are like, how does God speak? Heri walio na moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Usafi wa moyo wako kama mwabudu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipoanza nisema Mungu anapotafuta mwanadamu katika hekalu hatafuti utendakazi, anatafuta moyo. Je, moyo wako uko vipi? Jinsi ulivyotumwa, moyo wako uko aligned na kazi ambayo Bwana amekutuma. Haleluya. Heri wenye moyo safi, maana watamuona Bwana. The reason why this dispensation we have never encountered the revelation and the true light of God is because of the impurity in our heart. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuwa kama mkusanyiko lakini hatujaungamana kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika kitabu cha Zaburi 24:3. Hapa Daudi anauliza sasa. Zaburi 24:3. Katika Kiingereza anasema, who shall ascend to the mountain? A question. Whenever a question is asked, panapokuwa na swali then kuna jibu. Na panapouliza swali kumaanisha kuna uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Na nani awezaye kupanda mlima wa Bwana? Swali ni nani? Ni nani awezaye kupanda katika mlima wa Bwana? Biblia inasema na ni nani awezaye kusimama patakatifu? 4. 4 nasemaje? Na ni yule mwenye mikono misafi, haleluya, na moyo mweupe, yule ambaye hakuinulia sanamu nafsi yake, now the soul, na kuapa kwa kitu cha uongo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pale kwa yule ana mikono misafi na moyo mweupe. We are now speaking of the purity. Now, purity of the heart, purity is not just purity, but we have to be pure in the heart, in the soul, and in your flesh. Hallelujah.
Verse 3 iliuliza, who shall ascend to the mountain? Kiini ambacho kinafanya tusifike katika milima za Bwana, Bwana Yesu asifiwe, ni uhalisia wa mioyo zetu, the pure. That's why Timotheo akasema katika Timotheo 2:19 kwamba wale wanaoliita jina la Bwana lazima waepuke uovu, they must depart from iniquity. Na Bwana apewe sifa. Na bado Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho 2:6-17 kwamba hivyo basi tokeni miongoni mwao na mkaweza kujitenga, msishike vilio vichafu na nitawapokea. Tufungulie. Therefore come out from among them. Them that name the name of the Lord must come out from them and be separated. Bible says, says the Lord, it is not from humanity, bali inatoka kwa Bwana. Wale wanaoliita jina la Bwana lazima watoke miongoni mwao. Miongoni wa kina nani? Hawa ambao wanabeba maovu ama ambao they are impure. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Yohana 8:33 inasema, na mtaujua ukweli na ukweli utaweka huru. Na ukweli hapa ni nani? When you hear the word no, ukisoma katika kitabu cha maandiko katika Agano la Kale, anasema and Abraham knew Sarah, and Joseph knew, and so knew, and Joseph knew. What do you understand by the word no? Hallelujah. Una understand nini ukisikia utalijua katika maandiko? Na Abraham akamjua Sarai. Unapata nini? The word no here, it means coming in contact. Bible saying you shall become one spirit. He's speaking about the wife and the husband. Now we are speaking about the word and you. Na utakuwa kimoja na neno. Na nguvu za neno linapokuja ndani mwako, Bible says you shall be set free. Hallelujah. We are walking in the dispensation of reality, but the revelation of this truth is never revealed in our hearts. Tunatembea katika ulimwengu wa ukweli na neno, bali neno lenyewe halijapata ule uhalisia ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Na sijui ni nini hicho ambacho kimefanya usipate uhalisia wa neno ndani mwako, ama mwanga wake na uelewa wake. Mungu apewe sifa. Na Mungu anapeana ufunuo anapowaosha wanafunzi wake. Hili nilinena tukiwa na vijana sometimes back. Na Mungu, Yesu Kristo ako na wanafunzi wake na akaanza kuwaosha miguu zao. Alipofika kwa Petro, kwa Peter ama Petro, na Petro akasema, mfalme ama master, you cannot wash my feet. Then Yesu akamwambia, nisipokuosha miguu zako, you are not part of me. Inamaanisha nini? Kuna dimensions ama there are dimension you cannot enter in the kingdom of God if there's marking in you as a believer. Bwana Yesu asifiwe. Petro hakuwa mchafu. This is a revelation. Bible says it is a mystery to be revealed. Ni ufunuo. Ni ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Na huko nisipokuosha miguu zangu, you are not part of me. Nisipokuosha miguu zangu, we huko miongoni mwangu. Ndipo Petro akakubali kuosha na Kristo miguu zake. They are part as a believer, or there are things, kuna vitu yafaa uziachilie. These are the markings ama alama. Kuna alama yafaa uziachilie kama muabudu ama muumini wa Kristo.
Ndipo upate kufika katika ufalme wake, ama ukiweza kumwabudu kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Waweza pata kuna wengine hapa waweza pata katika Jumapili, sorry, katika Jumapili tunapata sisi ni wale tuliobondeka. Lakini siku za kawaida sisi tu tofauti. Mungu anapotafuta yule ambaye alikuwa anaongoza ibada katika siku za kawaida, anaona ni mtu mwingine. Biblia inasema ndani yao ni mbwa mwitu. Bwana Yesu asifiwe. Naona kwamba muda wangu umeisha. Na ombi langu kwamba neno ama ibada ambayo utampa Bwana na isiweze kuchukuliwa na ndege wa angani. Kwamba unapomwabudu Bwana ibada yako ikiweze kupokelewa. Bible say we ask and we don't receive. We ask, we don't receive because you have prayed amiss. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini hiki kiini ambacho nafanya tunaomba kando na mapenzi ya Bwana? Kutopata uhalisia wa kweli wa kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni nini hicho umekipata. Ningependa kukualika Pastor. Asanteni sana kwa kunisikiza na kunipa masikio. Mungu akiweza kuwabariki, abariki kizao chenu na abariki kazi ya mikono yenu. Tafuta yenu itakuwa ya baraka.
Haya, pigia Yesu makofi mazuri. Pigia huyu kijana makofi mazuri. Ongeza kama hauna kitu ndani ya moyo, ongeza jameni. Nani amebarikiwa na huu ujumbe? Nione kwa mkono. Asante. Tutasema aje kwake? Usiende wakubariki. Tutasema aje? He. Goja. Hii wimbo haipelekani. Kweni tibu tuanze tena. Aha, want to go? Sasa hebu tamka ile baraka ungetaka kwanza abarikiwe naye. Haya, ni gani hiyo? Ati mke mwema. Hebu sasa sema abarikiwe na unataja. Haya, want to go? Abarikiwe na mke mwema wakati ukifika, abarikiwe sana. Taja ingine. Abarikiwe mfuko, abarikiwe, abarikiwe sana, abarikiwe sana. Ingine, amalize sura vizuri. Yeah? Atina Bwana kazi. Ukimaliza shule upate kazi mzuri, ubarikiwe, ubarikiwe sana. Hallelujah. Amen, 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 amen. Bwana asifiwe. Mimi kitu yenye nitasema ni hii. Mtu mwenye atawahi toka kwa hii kanisa ati kwa sababu hakunaga neno, huyo sasa tunaweza mruhusu aende na ama, si ni kweli? Huyo tunaweza tu mwambia, unajua jana nilikutana na ambulance, nikajiuliza ni kwa nini hiyo ambulance inaenda na imetoka kwa hospitali. Imetoka level 5 na inaenda bio. Nikaambiwa iko na mgonjwa. Na yule mgonjwa hangeponea wapi? Hangeponea huku, lazima angefanywa rifaro. Sasa mtu mwenye hataponea kwa hii kanisa, na jameni, hebu just say something. Hili kanisa mnapatanga kitu? Kuna mtu anaweza complain ya kwamba hakunanga neno? Kunaye mmoja tangu Bible study mpaka saa hii. Are you blessed? Sasa kama mtu hataponea hapa, sasa huyo tunaweza mpatia spiritual referral, tumwambie tu enda kwa amani. Amen. Tupigie Mama Julia makofi mazuri. Alituhubiria vizuri, mpigie makofi mazuri jameni. Hata hii wiki yote nimeishi.